OSTV kwa ajili yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walahu wa ba'd. Wapenzi watazamaji, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena katika kipindi chetu ambapo tumo ndani ya mwezi Rabiul Awwal, mwezi ambao historia inaonyesha kwamba kuna matukio makubwa mawili yalitokea kati ya mengi yaliyopata kutokea ndani ya mwezi kama huu. Tukio la kwanza ni tukio la kuzaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tukio la pili ni tukio la kufa ama kufariki Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Matukio haya yote mawili yalifanyika ama yalitokea ndani ya mwezi kama huu. Waarabu mwezi huu ilikuwa wanaunasibisha na kuita Rabiul Awwal, kwa maana kwamba mwezi wa mfungo sita. Lakini alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uliongezewa vionjo ama nakshi ama mapambo kwa kuitwa Rabiul Anwar. Uliitwa Rabiul Anwar kwa sababu ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukiwa tunaadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hebu tuangalie namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyomzungumzia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupitia Suratul Fathi, sura ya 48 aya za mwisho mwisho kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah, huyo Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yani wasfu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kuwa yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, ukitaka utaamini, utakubali kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na usipotaka basi usiamini kwamba yeye ni Mtume Muhammad, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini ukweli utabaki kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammadur Rasulullah, wasfu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa yeye ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa wale wote Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wafuasi na wao wako wana aina, yani na wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana sifa maalum ambayo imeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala paliposema walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa yao kubwa ni kuwa wakali pindipo anapoyaona maovu yakifanyika. Mfuasi na mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoona jambo baya linafanyika huwa anakuwa mkali, anakemea, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yeyote miongoni mwenu atakayeona ovu likifanyika basi na alizuie kwa kutumia mkono wake. Wa in lam yastati fa in lam yastati, na kama hawezi kuziwia kwa kutumia mkono, fabilisani, basi azungumze, aongee kuashiria kwamba hilo jambo hapendi, akemee pindipo anapoona uovu. Wa in lam yastati fa biqalbi, na kama hawezi kulizuia kwa mkono na hawezi kulizuia kwa kuzungumza, basi angalau achukie tu, kwamba kuashiria kwamba tukio hilo linalofanyika halimpendezi Allah subhanahu wa ta'ala, na kama halimpendezi Allah na yeye halimpendezi. Sasa Mwenyezi Mungu pia ametoa sifa kwa wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, na wale ambao wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wakali kwa watu wa ovyo, kwa watu waovu. Pindipo wanapoona mambo maovu yanafanyika wanakuwa wakali. Ruhamau bainahum. Lakini si hivyo tu, Wanahurumiana wao kwa wao. Yani wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana kawaida ya kuhurumiana wenyewe kwa wenyewe. Akimwona mwenzake amehangaika, anateseka, basi mwingine analibeba lile tatizo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim kamathali ljasadi lwahid idha shtaka minhu udhun tadaa sairu ljasad fi sahar walhumma. Mfano wa waumini katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao na katika kufanyiana kwao pole ni kama mfano wa mwili mmoja, wa kiwiliwili kimoja. Kikipatwa na maumivu kidole ama kiungo fulani, basi mwili mzima unashiriki katika matatizo hayo. Yani mfano uliokuwa hai, wewe kama wewe, jino linapokuuma mwili wote inakuwa haufanyi kazi. Jicho linapokuuma mwili wote haufanyi kazi. Yani kiungo chochote kitakachoteteleka, kitakachopatwa na maumivu katika mwili wako, basi na wewe wote itakuwa haufanyi kazi vizuri. Na ndio sifa ya waumini wanavyotakiwa wawe. Muumini mwingine akiteseka, akiwa na tatizo, basi muumini mwingine anatakiwa alibebe tatizo hilo kichwani. Lakini kwa masikitiko makubwa, waumini wa leo, mwenzake anapata tatizo, yeye anapeperusha bendera na kumsema vibaya na kufurahia tukio hilo. Mtu ana matatizo, ana njaa, anaumwa, anauguza, amepatwa na matatizo mengine, badala ya kumsimamia na kumsaidia, wewe ndio kwanza unaanza kupiga kelele na kupeperusha bendera kwa kumsimanga. Hili lipo katika maeneo yetu. Haijalishi wanawake, haijalishi wanaume, haijalishi vijana, haijalishi wazee. Haya yote mara nyingi yanatokeaga katika jamii yetu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo namna sifa ya muumini anavyokuwa. Mwenzake anapopatwa na tatizo, yeye anatakiwa alibebe kwa mikono miwili. Ndio sifa ya muumini. Ukijiona kwamba mwenzako anapatwa na matatizo, alafu unamsemanga, alafu unamkejeli, unamdharau, basi ujue kwamba wewe sio muumini. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Sasa wewe mwenzako anapatwa na matatizo, wewe ndio kwanza unaanza kumsemanga, kumdharau, wewe bado hujapata sifa ya umini na hujapata sifa ya kuwa mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tarahum rukaan sujadan, sifa ya waumini utaona wana rukuu, wana sujudu, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, ilhali wanataraji malipo, wanatafuta fadla za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Ndio kawaida ya muumini, ndio kawaida ya mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam unajinasibu kwamba ni mfuasi, ni mpenzi, lakini ukiona maovu yanafanyika haukatazi. Ukiona watu wanafanya mambo ya ovyo ovyo usimame kidete katika kuyakemea, unakaa tu kimya, afu hapo unajinasibu kwamba ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana, unajinasibu kwamba wewe ni mpenzi na ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hauna huruma. Wenzako wanateseka, wanahangaika, wana matatizo, wanaumwa, wanauguza, nafasi ya kuwasaidia unayo, lakini unashindwa kuwasaidia. Hapo unajigamba kwamba wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu wanaswali, wanafanya ibada mbalimbali, wewe huna habari, alafu unajigamba na kujinasibu kwamba wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana, wewe hujawa mpenzi wala mfuasi wala muumini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kishaweka wazi, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, kwamba wafuasi na wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wakali pindipo wanapoona mambo ya ovyo yakifanyika. Ruhamau bainahum, wanahurumiana, akimwona mwenzake na matatizo anamhurumia, anamsaidia. Tarahum rukaan sujadan, utaona wapenzi na wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana rukuu, wana sujudu, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, huku akitaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio sifa ya muumini na hii ndio sifa ya mfuasi na mpenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya haya itakuwa umeenda sambamba na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, umeenda sambamba na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi Hatta akuna habba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in, hatakuwa muumini mmoja wenu mpaka mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam niwe kipenzi chake kuliko baba yake, kuliko mtoto wake na kuliko watu wengine wote. Kwa maana kwa mapenzi yako ya kwanza, mapenzi yako makubwa unatakiwa uyaelekeze kwanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wafuate wazazi wako, watoto wako na watu wengine. Lakini ikionekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haumfuati, haumpendi, basi wewe bado hujawa muumini. Lakini ili uonekane kwamba unampenda na unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima uwe na huruma, uwahurumie wenzako, lazima uyakataze mabaya. Unapoona mabaya yanafanyika ukataze. Lazima unapofika muda wa kuswali uswali. Lazima yanapofanyika mambo mbalimbali ya kiibadati lazima ushiriki. Wewe ndio utakuwa mpenzi na mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama utajigamba kwamba wewe ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili hali maovu yanafanyika mbele yako huziwi, unajigamba hivyo ilhali wewe hauna huruma, wahurumii wenzako, una mpango wa kufanya ibada ya aina yoyote, bado hujawa mpenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji, ili tufikie level ya kuwa wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lazima tushikamane na maelekezo tulioelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuyakemea maovu, kuyaamrisha mema. Hadha aqulu wa billahi tawfiq wa astaudi'ukum Allah alladhi la tadhi'u minhu alwada'i' wa ma alaina illa albalaghu almubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.